Mmeona viongozi wa chama hiki wamefika eneo hili lenye ofisi za UN na wameingia ndani wakaongea na mwakilishi wa shirika hilo la Umoja wa Mataifa na wametoka. Jukumu kubwa la jeshi la polisi kikatiba ni swala la amani, swala la utulivu. Lakini jukumu kubwa la jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Lakini jukumu kubwa zaidi la jeshi la polisi ni kuhakikisha watu wanakuwa salama. Lakini jukumu lingine la kisheria ni kuzisimamia sheria za nchi kuhakikisha hazivunjwi. Kwa hiyo sisi jukumu letu ilikuwa ni kufuatilia kwa karibu kuona kwamba haki moja inapokuwa inaliliwa na kundi fulani haivunji haki ya kundi lingine ambalo nalo lipo kisheria. Kwa mfano, kuwepo kwa maandamano kusizuie watu wengine kuendelea na shughuli zingine kwa kutumia wananchi. Kwa hiyo wewe una haki ya kupita na mwananchi mwingine uiangalie haki yake na yeye ya kupita, yani freedom of movement. Kila mtu ana haki ya kumove. Kwa hiyo usijifanye wewe kwa sababu uko kwenye maandamano basi watu wengine wawe stranded. Hicho ndicho tulikuwa tunagombana kwenye hatua za awali. Watu wanafikiri hii haki ya maandamano maana yake wewe una haki ya kusimamisha kila kitu, mtu mwingine hatakiwi kufanya kitu kingine, ni wewe tu. Na hapo ndipo sisi tulikuwa tunapangalia kwa karibu sana, na walipojaribu kutaka kufanya hivyo kwa malengo tofauti, sisi tulizuia. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimekiona kwa upande wa jeshi la polisi limefanikiwa. Mwisho, haya makundi unaona bado hayajaondoka. Ni wito wangu kwamba watawanyike kwa amani, na jeshi la polisi bado liko imara, linafuatilia kwa karibu. Yoyote atakayetenda jambo lolote ambalo kwa tafsiri ni kinyume cha sheria, sisi hatutasita kuchukua hatua za kisheria, na hautakuwa utetezi kwamba mimi nimetoka kwenye maandamano. Narudia, mtu yoyote atakayetenda kitendo chochote ambacho tafsiri ya kisheria itakuwa ni kitendo cha kihalifu, sisi hatutasita kushughulika nayo kwa mujibu wa sheria, na mwavuli wa kwamba nilikuwa kwenye maandamano hakitakuwa kigezo cha kisheria cha yeye kujitetea. Kwa hiyo niwashukuru sana wanahabari kwamba jambo hili tumelifanya kwa pamoja, na bado nasubiri kufanya tathmini ya jumla. Nitakuwa kwenye nafasi ya kuweza kueleza nini kilijiri tangu asubuhi mpaka muda huu ambao naongea na ninyi wana wa habari. Nawashukuru. Wao walikuwa wanashangaa kuona tuko nao kwa karibu, tukiangalia movements zao, walikuwa wanashangaa. Lakini pia kuna baadhi ya wasimamizi wa sheria pia walikuwa wanashangaa sisi kuwa karibu na wale tukiwa tunawaangalia. Kwa hiyo kuna concept imeingia hapa katikati, na kimsingi kuna mambo ambayo tuliyasisitiza hata kwenye majibu ya taarifa walioileta polisi. Tulisisitiza ukitokea uporaji tutachukua hatua pale pale. Ikitokea jambo lolote ambalo ni kinyume cha sheria tutachukua hatua pale pale, kuonyesha nafasi ya jeshi la polisi kikatiba, kisheria na majukumu yake. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa, tumeendelea kuwepo kwa niaba ya serikali ya watu, maana serikali yuko madarakani ni serikali ya watu. Kwa hiyo na sisi tulikuwepo kwa niaba ya watu kuhakikisha kwamba hakuna sheria itakayovunjwa wakati wa utekelezaji wa hiki kilichoitwa maandamano ya amani, yani peaceful demonstration. Ni aina ya kauli za awali zilizokuwa zikitolewa. Haiwezekani polisi akakaa kimya akakuangalia asijiandae. Unatoa matangazo wiki kabla, unasema lazima damu itamwagika. Utakuwa ni polisi mjinga wa ajabu. Mtu anasisitiza kauli hiyo, halafu wewe unakwenda unamwangalia kama vile ni mwanachama wa SACCOS ya Kitunda na wewe ni mtu wa jeshi la polisi. Mtu anatangaza kwamba lazima damu itamwagika. Hii ni haki yetu. Tangazo kama hilo kwa law enforcer ambaye amesoma vizuri, hawezi akakupa nafasi, hawezi kukuruhusu katembea hata hatua mbili ili damu ikamwagike wakati ameshakutaarifu. Kwa hiyo unaweza kuangalia na dimina mtu anavyotamka na muonekano wake. Kwa hiyo tulikuwa tunapimana. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni hatua muhimu, hatua nzuri, warekebishe kauli zao, turekebishe vitendo vyetu.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la saba na kidato cha kwanza hadi kidato cha nne kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.